Tunazungumza na watu wa Arumeru kwa kutambua kwamba nyie ni watu wa mabadiliko, nyie sio watu wanyonge, nyie ndio watu kwa ukanda huu ambao 1995 uchaguzi wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi mlichagua mpinzani, na ndivyo mmekuwa mkiendelea kufanya hivyo. Tumekuja kuwaletea ujumbe wana Arumeru kwamba chama chetu kipo kwenye operesheni Majimaji. Operesheni Majimaji ina maana gani? Operesheni Majimaji ina maana ya kuwafikia Watanzania, kuzungumza nao, kuwapa hamasa, kuwapa ujasiri kama babu zetu wa Kinjikitile Ngwale walivyopambana vita Majimaji mwaka 1905 mpaka mwaka 1907, kipindi cha utawala wa Mjerumani, hawakurudi nyuma. Na sisi tumekuja kuzungumza na nyie watu wa Arumeru kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi Oktoba 2025. Tunawaletea ujumbe kwamba hampaswi kurudi nyuma. Nchi yetu ipo kwenye hali mbaya sana. Nchi yetu ipo kwenye matatizo makubwa, kuanzia usalama wa raia. Leo mpo hapa, hauwezi kujua hatima ya usalama wako wa kesho. Nyie mnasikia kila siku watu wanatekwa, watu wanauawa, hakuna mtu yeyote wa kuwajibishwa. IGP na jeshi la polisi ambao wana jukumu la kulinda usalama wetu, hakuna hata mmoja anawajibishwa. Mmesikia kuhusu Deodatus Soka na wenzake, mmesikia kuhusu Mdude Nyagali, mmesikia vijana kadhaa ambao wametekwa mpaka sasa hawajulikani walipo. Mnafahamu mimi ninayezungumza na nyie nilitekwa Desemba 2024 pale kule kituo cha Magufuli. Mpaka sasa nimepigwa, nimenyanyaswa, manusura kuuawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wanaona nchi hii ni milki yao. Kuna watu wanawaona hao Watanzania kama ni wafanyakazi wao tu, Watanzania ni watumwa wao tu, wao ndio wanajiona ni milki ya Tanzania. Ndugu wana Arumeru, hatupaswi kufumbia macho huu ujinga, kwa sababu leo yanatokea kwa wengine, kesho yatatokea kwako na kwa ndugu yako. Kazi kuu ni moja tu, ya kuhakikisha ya kwamba taasisi zetu ambazo vyombo vyetu ambavyo vina jukumu la kuisimamia serikali, serikali ambayo tunailipa kodi ili iweze kustawisha ulinzi wetu, kuhakikisha kwamba usalama wetu unakuwa madhubuti. Na hiyo ni kwa sababu bunge ambalo kwa mujibu wa katiba ibara ya 63 ibara ndogo ya 3, bunge ndiyo chombo cha wananchi ambalo lina jukumu la kuisimamia serikali, kwa sababu lazima tuelewe mamlaka yetu wana Arumeru. Hii nchi sio ya Samia, hii nchi sio ya mawaziri, hii nchi ni ya watu wanaoitwa wananchi. Sisi ndio tumemweka Samia pale alipo na viongozi kadhaa, wanakata kodi zetu, tunalipa kodi kila siku. Tunapokwenda kununua unga, kama unga kilo moja ni 1500, bei halisi ya unga ni 1400, 100 inakwenda serikalini kama kodi, inaitwa value added tax, kodi ya ongezeko la thamani. Ukienda kununua sukari, kama sukari kilo moja ni 2000, bei halisi ya sukari ni 1800, 200 inakwenda serikalini kama kodi. Na hizi kodi serikali ina wajibu wa kutuletea maendeleo. Sasa lazima tuisimamie hiyo serikali, na ndio maana tunachagua watu wachache miongoni mwetu waende bungeni kuisimamia serikali, kuhakikisha kwamba polisi wanalipwa kustawisha usalama wetu. Lakini usalama wetu unatikisika, usalama wetu Hauna garantii, hakuna ambaye anajua usalama wake kesho. Tunawaombeni wana Arumeru, tunaelekea Oktoba. Oktoba twendeni tukafanye maamuzi ili tupeleke wawakilishi ambao wataweza kufanya viongozi wa serikali kuwajibika kwa mustakabali wa maisha ya Watanzania. Leo hii lile bunge 95% ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Leo hii sisi hakuna barabara, usalama wetu shida, uchumi mbovu, hakuna viongozi wanaoongea kule bungeni, hakuna wabunge wanaozungumza. CAG ripoti za mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kila mwaka inatolewa ripoti, taarifa, fedha zimeliwa, watu wamekula hela, hakuna wa kuchukulia hatua, hakuna wa kuwajibishwa. Bunge limegeuka kuwa tawi la Chama cha Mapinduzi. Bunge limegeuka kuwa sehemu ya serikali. Bunge badala ya kutetea maslahi na ustawi wa wananchi, wabunge wamegeuka kuusifu na kuweza kuabudu chama chao. Tunaombeni wana Arumeru, nyie ni watu wa mabadiliko. Hatupaswi kuacha kwenda kupiga kura na kushiriki kupiga kura na kulinda kura zetu. Mimi na sisi chama chetu tunaamini kwenye nguvu ya umma. Sisi wananchi, hakuna nchi yoyote ambayo wananchi waliamua kujitenga pembeni na kuiacha serikali ifanye inavyotaka kukatokea mabadiliko. Hakuna hata nchi moja ishawahi kutokea. Mabadiliko yanatokea pale ambapo serikali inawajibishwa kikamilifu na vyama imara, pale ambapo serikali inawajibishwa kikamilifu na wabunge imara wanaojua wajibu wao. Lile bunge lile limekuwa kibogoyo. Bunge halina meno. Bunge hawafanyi kazi yoyote zaidi ya kuipigia makofi serikali. Yaani wakiulizwa umekula? Ndio. Una njaa? Ndio. Umeshiba? Ndio. Hakuna chochote ambacho wanaweza wakafanya. Ndugu zetu wana Arumeru, nendeni mkashiriki uchaguzi. Twendeni tukalinde kura. Tunaamini kwamba nguvu yetu tukijiunganisha pamoja, tunao uwezo wa kulinda kura na mmeshafanya hivyo. Uchaguzi wa 95 mliweka mpinzani, mlisimama madhubuti wakatangazwa. Uchaguzi wa Nassari aliyokimbilia CCM, mlisimama madhubuti akatangazwa. Tusimameni, tusivunjike moyo. Naamini kwamba tayari tumevunjika moyo kwa chaguzi ambazo zimekuwa zikipita. Chaguzi wa mwaka 2020, chaguzi ulikuwa wa hovyo kabisa. Uchaguzi wa mwaka 2019 ulikuwa wa hovyo kabisa. Uchaguzi wa mwaka 2024 ulikuwa wa hovyo kabisa. Sasa tunafanya nini? Sheria ni mbovu, ndio. Polisi wanatumika na CCM na dola, ndio. Tunafanya nini? Tunaacha, tuwaachie wazidi kututeka, wazidi kutuua, wazidi kutuumiza, tuzidi kuwa mafukara, tuzidi kuwa maskini, au tunakwenda kupambana? Jibu ni kwenda kupambana. Hakuna nchi yeyote ambayo mabadiliko, mageuzi yalitokea kwa kuacha, kwa kususa. Hakuna. Mara nyingi tunatoa mfano wa Zanzibari. Wana Arumeru, Zanzibar wameshasusa. Hakuna mabadiliko yoyote yaliyotokea mwaka 2015 katika uchaguzi wa Zanzibar. Maalim Seif alishinda, CF walipata viti vingi Pemba tangu kuanzisha mfumo wa vyama vingi mwaka 1995. Kule Pemba kule CCM haijawahi kushinda hata diwani, haijawahi kushinda mbunge, haijawahi kushinda mwakilishi kule Pemba. Uchaguzi wa mwaka 2015, baada ya Jecha kufuta ule uchaguzi, ukafanyika uchaguzi wa marudio mwaka 2016 mwezi Machi. Maalim Seif, Mungu amrehemu, na viongozi wa CF walikataa kushiriki uchaguzi. Hatima yake CCM wakashiriki wenyewe, wakajipa ushindi, wakaenda kwenye baraza la uwakilishi, wakafanya kosa kubwa sana. Wao ilikuwa ni afuani, wakabadilisha sheria ya uchaguzi kwa sababu wako wenyewe, Wakaweka Zanzibar kupiga kura siku mbili. Leo Tanganyika huku tunapiga kura siku moja, Zanzibar wanapiga kura siku mbili. Siku ya kwanza wanapiga wanajeshi, wanapiga polisi, wanapiga watumishi wa umma. Siku ya pili ndio wanapiga raia. Maana yake kama ni kuchakachua, unachakachua siku ya kwanza. Ni makosa ambayo mpaka leo inaitafuna Zanzibar. Tusirudie makosa. Tumeumia kwa miaka 5. Watu wametekwa, hakuna uchunguzi, hakuna kukamatwa. Imekuwa ni nchi ya kigangsta. Mtu yoyote anaweza akaamua kuua, akaamua kuteka, na hakuna hatua zinazochukuliwa. Waziri mkuu yuko bungeni, waziri wa mambo ya ndani yuko bungeni, IGP yupo, rais yupo, mawaziri wapo, hakuna hatua yoyote. Alafu tunaenda kushiriki uchaguzi, kuna watu wanasema hatuendi. Unaposema hauendi kushiriki uchaguzi, unataka nini? Unasusa, unamwacha CCM aende atawale bunge peke yake. Unaenda mwaka 2030 CCM hawajakuletea mageuzi unayoyataka, unasusa tena. Tunaweka mwaka 2035 CCM hawajaleta mageuzi unayoyataka, unasusa tena. Tafsiri yake vyama vyetu vitakuwa ni vyama ambavyo ni NGO, sio vyama vya siasa. Vyama vya siasa kazi yake ni kupambana, na ndio maana sisi tunawaza, tunafikiri hao wanaohamasisha wananchi kutokwenda kupiga kura wanafanya wananchi kuwa wanyonge. Mnafanywa nyie kuwa wanyonge ndani ya nchi yenu. Mnapewa idea na akili ya kitumwa kwamba sisi wana hatuwezi kufanya kitu chochote, ama hii hatuwezi kufanya kitu chochote. CCM acha waendelee wenyewe, acha wapelekane bungeni wenyewe, acha wafanye chochote. Tunakuwa wanyonge, tutazidi kuumizwa, tutazidi kuuawa, tutazidi kuangamia kwa unyonge wetu. Wana Arumeru, msifanye makosa, twendeni tukasimame. Sisi tuna nguvu kushinda polisi. Mmewahi kufanya hivyo, mmewahi kupitisha wabunge wa upinzani kwa nguvu zenu. Sio kwamba Nassari alipitishwa, sio kwamba mlimchagua Nassari na akatangazwa kwa sababu CCM walikuwa wanampenda sana Nassari. Sio kwamba 1995 mlimpitisha mpinzani kwamba CCM walikuwa wanampenda sana mpinzani wa NCCR mliompitisha 95. Ni kwa sababu mlipambana. Pale Arusha mjini pale 2010 Lema amepiganiwa na wananchi wa Arusha mjini ndio akatangazwa. Miaka yote wapinzani wanashinda kwa nguvu ya wananchi. Leo hii kuna chama ambacho slogan yake ni People's Power, nguvu ya umma, lakini leo hawaamini kuna hiyo People's Power. Leo hawaamini kuna hiyo nguvu ya umma. Wananchi msikubali, twendeni tukapambane kuhakikisha tunachagua mwakilishi mbunge kutoka ACT Wazalendo, Dada Shangwe Ayo, aende akawapiganie, akawasemee, akatatue changamoto zenu ili tuepuke na mwambieni lile bunge lile, tukipata wabunge 20 tu, 20 tu tunalibadilisha. Kama ni kibogoyo tunalipa meno, na mtaona kazi kubwa tutakayoifanya. Mwaka 2010 wabunge walikuwa hazidi hata 40, lakini mnaelewa ndio kipindi ambacho kulikuwa na masuala ya escrow, tulijua ufisadi, mawaziri waliwajibishwa, waziri mkuu alitaka kung'olewa. Ni wabunge wachache wa upinzani wenye akili, wenye nguvu, wenye uchungu, wenye morali ya kuwapiganieni. Nendeni mkafanye maamuzi, msiwe wanyonge ndani ya nchi yenu. Mkiwa wanyonge, CCM watatupanda vichwani, watafanya watakavyo, watatumia rasilimali zetu, watafuja fedha zetu, tutabaki tunaangamia, tutaumizwa, tutatekwa, tutanyanyaswa. Nendeni mkafanye maamuzi na Arumeru, msiwe wanyonge. Ndugu zangu ambao wanaamini kwenye People's Power, ningefurahi kuwaona wanaamini kwenye nguvu ya umma kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba ya wananchi na katiba ya Tanzania, wenye nguvu ni wananchi. Unaposema basi Tutauawa, watatuua. Maana yake ndani ya miaka 5 wanakufa wangapi? Ndani ya miaka 5 mama zetu wanakufa wangapi kwa sababu ya kukosa huduma nzuri za zahanati na hospitali za kujifungulia? Wanakufa wangapi? Wamekufa wangapi ndani ya miaka 5 kwa watu kutekwa na kupotea? Wamekufa wangapi? Wameuawa wangapi? Leo wewe ni chama cha upinzani, unaamini kwenye nguvu ya umma, alafu hutaki kushiriki uchaguzi, unaogopa kufa. Asante na twendeni tukafanye maamuzi. Shukrani sana.
Asante sana kaka Abdul Nondo.